Kampuni ambayo itakusaidia kupata mwajiri Canada katika province ya Quebec. Kampuni hiyo ni hii ambayo inaitwa First Personal Service, ambayo hii ina replace agent, na maana kazi yake kubwa ni kukuunganisha wewe ambaye unatafuta mwajiri Canada na yule mwajiri anatafuta mfanyakazi nje ya Canada, au yamkini labda tayari uko ndani ya Canada na unatafuta kazi, unaweza ukaingia katika website hii na ukaweka profile yako na ukapata mwajiri. Kama ni mara yako ya kwanza unaniona katika channel hii, please subscribe, share na like kwa ajili ya information nyingi za fursa mbalimbali kutoka ughaibuni. Mimi ni Jesse Vlog Swahili. Sasa basi, hii kampuni kama nilivyosema, kazi yake ni kuunganisha watu wawili. Hii imekaa katikati, imereplace agent. Kwa hiyo ina maana sasa yule ambaye anatafuta kazi anaingia kwenye hii kampuni, anaandika mtu anemtaka, na wewe utaweka profile yako. Ina maana kama mkimatch, basi unaweza ukapata bahati yako ukaweza kupata kazi. Na kazi ambazo ziko hapa ni kazi za caregiver ambazo ndio kazi tunazozijua maarufu kwa wahamiaji, kwa hao ambao ni foreigners, labda unaenda Marekani, Canada, unaenda Australia. Kazi nyingi za watu ambao ni wageni ni hizi kazi za caregivers. Sasa wengi wao wamejua kwamba kazi za caregivers ni kuangalia tu wazee, kuwanawisha nawisha, lakini kazi ya caregiver tuseme ni kubwa, ina upana, na sio tu kuangalia wazee. Unaweza ukamkea mtoto, ukamwangalia mtoto, unaweza ukamwangalia mtu labda anaumwa au ana udhaifu fulani anahitaji msaada. Kwa hiyo unapoingia, unapofungua kwenye Google, lazima utafika kwenye hii kama unavyoona muonekano wa hii website, na utakuja moja kwa moja hapa kwenye kuapply. Huku chini kuna baadhi ya maelekezo mengi mengi. About personal, utakuja hapo utaangalia care expert in the children, elder care, home care field with the over 15 years experience. Kwa hiyo hata ukipata elder home. Kwa hiyo hii inaunganisha pia wale ambao wana makampuni haya au wana hizi vituo vya elder home, wao ambao wana wazee, nyumba za wazee pia wanaingia katika website. Sasa utakapoingia hapa ku apply, utakuja katika sehemu nasema apply, alafu utakuja kwenye huyu ni employer, na maana employer naye atakuja hapa, lakini wewe kwa sababu ni worker utakuja hapa worker, alafu utaenda moja kwa moja hapa. Unaona ukisema worker utakuja nasema application caregiver in Canada, application caregiver outside of Canada. Kwa hiyo sisi tutakliki hii ambayo tuko outside Canada. Na pia cha kuongezea, ndugu zangu wa Tanzania, tunapoenda nje tujitahidi kufanya kazi kwa bidii na wala tusiwe na viburi, ili kuweza kujijengea historia nzuri kwenye soko la ajira. Kwa mfano sasa hivi wa Wafilipini ndio wamekuwa na soko zuri la ajira. Mahali popote Wafilipini wanahitajika kwa ajili ya uaminifu pamoja na utendaji kazi wa bidii. Kwa hiyo hapa tutaanza kujaza fomu yake, ndio hii inasema hivi: application caregivers outside Canada. Kwa hiyo utakuja uta apply mwenyewe. Kwa mfano mimi hapa na nitafanya kwa ajili yenu hapa ili muone. Alafu utakuja hapa middle name, utakuja middle name, utakuja last name. Baada ya hapo utakuja tena weka last name. Okay, so wale ambao wanataka hii kazi ya caregiver na au labda ushawahi kufanya una experience na nini. Yes, baada ya hapo itakwambia select your photo. Please, photo ambayo utaiweka hapa Iwe na mwonekano mzuri wa caregiver. Caregiver anatakiwa mtu awe ambaye ni mcheshi, ana moyo mzuri wa kupenda watu. Kwa hiyo lazima uweke picha ambayo ina mwonekano mzuri, yani at least, afu kusiwe na background ya ma vitu vitu ya nini, yani iwe clear. Kwa hapo utakachofanya inasema upload your file. Nakuja hapa nitachagua mimi hapa faili yangu hii hapa, nita upload hapa. Okay, sema hapo. Nitakuja hapa nita upload hii picha yangu hapa, alafu open. Okay. Kwa hapo uta upload your file nini utaweka. Mimi naona kidogo hii picha yangu si itakuwa na matatizo kidogo. Kwa hiyo utakuja uta upload picha hapa. Baada ya hapo naona itakuwa faili langu kubwa. Kwa hiyo ukienda ukifungua utaambia mtu aweke accepted file type JPG, JPE, PNG, max file size 10. Kwa hiyo utamwambia si picha yenye sifa hizo hapo. Kwa hapo sasa kitakachoendelea ni email address. Okay, tutaandika confirm. Kuconfirm utaandika hiyo hiyo email yako address. Okay. Baada ya hapo tutaendelea na your phone number. Utaandika hapo your phone number, lazima uanze na plus. Okay. Referred by enter their full name, phone number, referral. Kwa utakuja hapa utaandika tena jina lako full. Baada ya hapo utaendelea na hii form wasema your date of birth, utachagua month, year. Year. Select marital status. Okay, single, married. Aya, let's say married. Ye, hapa imekuwa complication tena kwamba date of marriage or common law. Aya, ni ngoja tu niweke single. Okay. Baada ya hapo unakuja maswali nasema, do you have children? Kama wanao unasema yes.
Unakuja please select gender or male or female. Haya, kuna male. Kwa kama una watoto hapa nakuambia click add on the plus and utaadd more kama una watoto wengi hapa. Okay, ukija hapa nakwambia age of children, utakuja kuweka hapa month, year. Haya, hapa utaandika month ya huyo mtoto kuzaliwa, year 2013. Okay, nasema do you have a driver license? Sasa hapa wale ambao mnataka kwenda Marekani, Canada, wapi jamani, natakiwa kwa wale caregivers uwe unajua kuendesha gari, uwe na leseni ya gari, uwe una leseni ya gari. Tena ukiwe kama ni visitor umeenda unataka kubadilisha visa yako, hiyo itakuwa rahisi kama kweli ukiwa na hiyo leseni ya gari. Wanataka sana watu ambao wanajua kuendesha gari na wana leseni. Kwa hiyo kama ni yes, utasema yes. Do you have a criminal record? Utasema no. Maswala uhalifu uhalifu. Have you ever been arrested? No. Sawa, nao nauliza. Alafu ukimaliza utaenda next. Image PNG. Hawa bwana wanataka picha, wanataka picha. Citizen bwana, nimeweka Tanzania. Bado picha ndo inasumbua. Imeenda. Are you college graduate? Yes. How many years was your college program? Okay, 2 years. Please select what is or was your field of study. Utaangalia hapo chokuona kiangali unachokisoma. Kama na agriculture, English, education, Nursing, social tourism, other. Okay. How many college credit do you have? Utawekea. Kama hujasoma college utaandikia are you a licensed nurse? No. Hapa tena kama ni manesi ndio inakuwa have you completed 6 months full time caregiver program? No. Baada ya hapo how many college, tunakuja next. Unaendelea. Total number of year as a domestic helper DH care. Number of year working for your current employer. How many employer have you worked for as a DH caregiver? In your current contract you are caring for. In your current contract family with children. Yaani hapa hata kama hiyo ni unasaidia tu familia, yani umeshafanya kazi ya kulelea watoto, ni mwalimu, labda una hiyo early childhood education, kama umeshalea babu yako, a family with children, a elderly person, a disabled, your family with children. Okay, when does your current contract end? Mkataba wako wa mwisho uliisha lini? Please explain your current task below. Have you ever worked in any other country other than your country of citizen? Sasa hapa kwa hawa ambao wenzetu wameshaenda Gulf, hawa ambao wameshatoka nje ya nini ya Afrika au labda umesha kufanya kazi labda Nairobi wapi, lakini hawa ambao wanafanya kazi Oman na kazi zao zinajulikana, hii itamsaidia sana. Kwa hiyo kama ni yes utasema yes. Country of work utachagua hapa kama ni Oman, Indonesia, Irani, Iraki. Haya kwa mfano from utajaza year to year, job title, child care, yani wale ambao wanafanya fanya child care, elder care, tufanye child care. Tukitoka hapo kuna sehemu sijajaza. Utaenda next. Form ni ndefu. Taking care of newborn babies. Kama ushawahi kufanya umeshawahi kufanya masuala ya kulea watoto hao wadogo kabisa, newborn hao wachanga, utasema yes. Taking care of toddler age. Kama ni mwalimu pia wa chekechea hapa itasaidia sana. Na kama ushawahi kufanya na unapenda sana kulea watoto yes. Taking care of preschool, yes, umeona itakusaidia kama wewe pia umeshawahi kusomea mambo ya ualimu. Taking care of grade schooler, no.
Supervising children aged hiyo no. Any experience with special need children? Yes. Any experience caring for twins? Ooh, I'm a mother of twins. Yes. Taking care of elder. Kama ushai kumwangalia babu yako. Taking care of an elder with special needs. Baada ya hapo uta submit. Additional information, form ni ndefu. Okay, so hivyo ndo inavyotakiwa kuwa.